Maandiko inasema kwamba John chapter 4 verse 4 inasema, naye alikuwa hana budi kupita katika Samaria, katikati ya Samaria. Basi akafika kunako mji wa Samaria uitwao Sikari, karibu na lile shamba ambalo Yakobo alimpa Yusufu mwanawe, na hapo palikuwa na kisima cha Yakobo. Basi Yesu, kwa sababu amechoka kwa safari yake, akaketi hivi hivi, akasimama, nayo alimkuwa yampasa saa 6. Akaja mwanamke Msamaria kuteka maji. Yesu akamwambia, nipe maji ninywe, kwa maana wanafunzi wake wamekwenda mjini kununua chakula. Basi yule mwanamke Msamaria akamwambia, imekuwaje wewe Myahudi kutaka maji kwangu, nami ni mwanamke Msamaria? Maana Wasamaria hawachangamani na Wayahudi hawachangamani na Wasamaria. Yesu akamjibu akamwambia, kama ungelijua karama ya Mungu, naye ni nani akwambiaye nipe maji ninywe, ungelimwomba yeye, naye angelikupa maji yaliyo hai. Yule mwanamke akamwambia, Bwana, huna kitu cha kutekea na kisima ni kirefu, basi umeyapasa wapi hayo maji yaliyo hai? Je, wewe u mkubwa kuliko baba yetu Yakobo aliyetupa kisima hiki, naye mwenyewe akanywa maji yake na wanawe pia na wanyama wake? Yesu akamjibu akamwambia, kila anywaye maji haya ataona kiu tena, walakini yeyote atakaye kunywa maji yale nitakayompa mimi hataona kiu milele, bali yale maji nitakayompa yatakuwa ndani yake chemichemi ya maji yakibubujikia uzima wa milele. Yule mwanamke akamwambia, Bwana, unipe maji hayo, nisione kiu wala nisije hapa kuteka. Yesu akamwambia, nenda ukamwite mumeo uje naye hapa. Yule mwanamke akamjibu akasema, sina mume. Yesu akamwambia, umesema vema, sina mume, kwa maana umekuwa na waume watano, naye ulio naye sasa siye mume wako. Hapo umesema ukweli. Yule mwanamke akamwambia, Bwana, naona ya kuwa u nabii. Baba zetu waliabudu katika mlima huu, nanyi husema ya kwamba huko Yerusalemu ni mahali patupasapo kuabudia. Yesu akamwambia, Mama, unisadiki, saa inakuja ambayo hutaabudu Baba katika mlima huu wala kule Yerusalemu. Ninyi mnaabudu msichokijua, sisi tunaabudu tukijuacho, kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi. Lakini saa inakuja, nayo sasa ipo, ambayo waabuduyo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu. Mungu ni roho, nao wamwabuduye, naye imempasa kumwabudu katika roho na kweli. Yule mwanamke akamwambia, najua ya kuwa yuaja Masihi aitwaye Kristo, naye atakapokuja yeye atatufunulia mambo yote. Yesu akamwambia, mimi ninayesema nawe ndiye. Mara hiyo wakaja wanafunzi wake wakastaajabu kwa sababu alikuwa akisema na mwanamke, lakini hakuna aliyesema unatafuta nini au mbona unasema naye? Basi yule mwanamke akauacha mtungi wake akaenda zake mjini, akawaambia watu, njooni mtazame mtu aliyeniambia mambo yote niliyoyatenda. Je, inawezekana huyu kuwa ndiye Kristo? Basi wakatoka mjini wakaenda huko nyuma. Wanafunzi wakamsihi waende wakisema, Rabii ule. Amen. Maandiko yanasema ya kwamba Yesu akaenda kisimani, na alipofika kisimani akakutana pale na mwanamke mmoja ambaye aliyekuwa ameenda kuteka maji. Yesu akamwambia ya kwamba nipe maji ninywe. Mwanamke Msamaria akamwambia Yesu, lini Wayahudi na Wasamaria wakachangamana wakaombana maji? Kwa maana Wasamaria na Wayahudi hawakuwa wanatangamana. Sasa maandiko yanasema ya kwamba Yesu akamwambia, ungelijua yule anayekuomba maji anaweza akakupa maji na hautakuwa na kiu tena. Amen. Leo ninazungumzia kuhusu the gospel that make useless people to be useful. The Bible says that Jesus Christ wakati alienda kisimani akakutana na mama Msamaria. Yesu akamwomba maji. Mama Msamaria akajiuliza, lini Wayahudi wakatangamana na Wasamaria? Amen. Yesu akamwambia ya kwamba ungelijua yule anayekuomba maji anaweza akakupa maji na hautakuwa na kiu tena. Haleluya. Amen. Kuna watu wengi wako na kiu. Watu wengi wamekuwa na kiu. The gospel that we preach, hiyo ndiyo dawa ambayo inaweza ikakuondolea kiu. Amen. Mama huyu alikuwa kahaba. Maandiko anasema ya kwamba Yesu akamwambia huyo mama, akamwambia nenda ukamuite mumeo. Mama akasema sina mume. Yesu akamwambia kwamba umesema ukweli, hata umekuwa na wanaume watano na yule uko naye sasa si wako. Mama akasema wewe ni nabii, kwa sababu mambo unayoniambia ni ya ukweli. Pale wakazungumza na Kristo. Mama akasema no, ninaenda kuita watu. Akaenda kuwaleta watu, akawaambia njooni mkamuone yule mtu aliyeniambia mambo yangu yote. Mama ambaye alikuwa kahaba, mama ambaye alikuwa anafanya uzinzi, alikuwa anachukua wanaume za watu, akaokoka kwa sababu ya injili ya Kristo, akaweza kubadilika na akaleta watu wengi katika wokovu. The gospel that we preach, it changes the life of people ambao wanaonekana useless to be useful. Unawezekana umekuwa useless kwa muda mrefu, lakini utakapokutana na injili ya msalaba, utakapokutana na Kristo, mambo yataanza kubadilika. Praise the name of God. Maandiko anasema ya kwamba Mama akakutana na Yesu, mambo yakabadilika. Mama ambaye alikuwa anachukua wanaume za watu akabadilika, akaanza kuhubiri Injili. Na siku ya leo nimekuja niwatangazie ya kwamba Injili tunayohubiri ni Injili ambayo inayobadilisha watu. Mama alikuwa kahaba, alikuwa anafanya mambo ambayo sio mazuri, lakini alipokutana na Kristo, Kristo akamwambia mambo yake yote. Mama akaamua kusarenda na akaamua kuokoka. Kuna mtu siku ya leo unanisikia, kile kitu unahitaji ni kusikia injili hii ili kubadilishe maisha yako, ili ibadilishe ndoa yako, ili ibadilishe ndoa, biashara zako, na ukaweze kumjua Mungu. Amen. The gospel that we preach, it changes the life of people ambao wanaonekana kuwa useless to be useful. The gospel have changed the life of many people. The gospel have changed the life of many. Injili imebadilisha maisha ya watu wengi. Kwa hivyo wewe unayenisikia, nataka nikutangazie ya kwamba njoo kwa Yesu, kwa sababu ukikuja kwa Yesu utakutana na Injili, na Injili itaweza kukubadilisha, Injili itaweza kukusimamisha na utaweza kunawiri. Bwana Yesu apewe sifa. Maandiko anasema ya kwamba mama akakutana na Yesu akamwambia Yesu, si unipe hayo maji ambayo nitakayo ya kunywa, na sitakuwa na kiu tena, sitakuwa na kiu ya kutenda dhambi tena, sitakuwa na kiu ya kufanya ukahaba tena, sitakuwa na kiu ya wanaume wa watu. Wakati unapokea neno la Bwana, neno la Bwana ndiyo dawa, neno la Bwana ndiyo maji ambayo utakunywa na hautakuwa na kiu ya kutenda dhambi tena. Mama akapokea Kristo na akaweza kumtumikia, akaweza kufanya kazi ya Bwana, akaleta watu katika ufalme. Yule ambaye alikuwa useless akakuwa useful katika ufalme wa Bwana. Bwana apewe sifa. The gospel of God, it make useless people to be useful. The gospel of God, it make the people that are looking like is useless to be useful. Mama alikuwa anachukua wanaume wa watu, lakini alipokutana na Kristo, Kristo akampa maji ambayo ilifanya hakukuwa na kiu tena, kiu ya kutenda dhambi, kiu ya kufanya ukahaba, kiu ya kufanya dhambi ikaondoka, akawa mtu ambaye akawa useful katika ufalme wa Bwana. Na maandiko anasema ya kwamba wale wamesoma Biblia, wale wameenda theology school, maandiko yanasema ya kwamba huyo mama kule Samaria, yeye ndiye aliyefungua makanisa mingi kule Samaria. Bwana apewe sifa. The gospel that we preach, it changes the life of people. It changes the life. Inabadilisha maisha ya watu, inabadilisha maisha ya wazinzi, inabadilisha maisha ya walevi. The gospel that we preach, it changes the life. Mama alikuwa mkahaba, alikuwa anafanya mambo sio mazuri, but baada ya kukutana na Yesu, mama akaachana na hiyo kazi. Nataka nikutangazie siku ya leo, unawezekana uko mlevi, unawezekana wewe ni mchawi. Nataka nikutangazie ya kwamba injili hii inabadilisha wa makahaba, inabadilisha wazinzi, inabadilisha wachawi. Praise the name of God. The gospel that we preach, it changes the life of people. Inabadilisha maisha ya watu, maisha ya watu, watu ambao wanaonekana useless, watu ambao wanaonekana useless, but because of the gospel their life must change. And today I have come to preach the gospel of God. I have bring for you the message ambayo inasema the gospel that changes the life of useless people to be useful. Today you can be a useless, but because of the gospel you must come a use, lazima ukuwe useful into the kingdom.
Walevi mnanisikia? Njooni kwa Yesu. Kwa Yesu, ukikuja kwa Yesu hautakuwa na kiu ya ukahaba, hautakuwa na kiu ya ulevi tena. Wakati unakuja kwa Yesu, mambo yanaanza kubadilika. Siku ya leo nimekuja nikaweze kuwatangazia ya kwamba njoo kwa Yesu ukapate msaada, njoo kwa Yesu ukapate maji ya uzima ambayo hautakuwa na kiu tena, kwa sababu kwa Yesu kuna baraka, kwa sababu kwa Yesu kuna kuinuliwa, kwa sababu kwa Yesu. Somebody, you need to come to Jesus. Come to Jesus, my brother. Come to Jesus, my sister. Yesu atakupa maji. Anaambia mwanamke huyo mwanamke ya kwamba ukijua yule anayekuomba maji anaweza akakupa maji na utakuwa na kiu tena. Kuna mtu umekuwa na kiu ya dhambi, kuna mtu umekuwa na kiu ya kutenda, ya kufanya ukahaba. Nataka nikwambie, njoo kwa Yesu. Kwa Yesu kuna raha mpendwa, kwa Yesu kuna amani mpendwa. Kuna watu wamekosa amani kwa maisha, lakini nimekuja niwatangazie ya kwamba ukikuja kwa Yesu utaweza kupata amani, ya kwamba ukikuja kwa Yesu utaweza kusaidika. The gospel that we preach, it changes the life of people. Wale watu wanaonekana useless wanakuwa useful because of the gospel. Mama akafanyika kuwa useful in the gospel of the Lord, in the ministry because of the gospel of God. Yesu akamhubiria, akamwambia mambo yake yote na mambo ikabadilika. Shida kubwa ambayo tuko nayo siku ya leo ya kwamba kuna waombaji unaenda kwao wanakuambia mambo yako yote, lakini hawakupatii suluhisho. Yesu akamwambia mama mambo yake yote na akampatia dawa. Mama hakurudi kufanya uzinzi tena. Nataka nikwambie, ukikuja kwa Yesu hautarudi kufanya uzinzi tena, hautarudi kufanya uchawi tena, hautarudi kufanya ukahaba tena, kwa sababu kwa Yesu kuna amani, kwa Yesu kuna raha, kwa Yesu kuna kuinuliwa. Haleluya! Uko pale unataka kumpokea Kristo kama mwokozi wa maisha yako. Umesikia injili na unasema lazima niokoke, kwa sababu ukikuja kwa Yesu hautakuwa na kiu tena, hautakuwa na kiu ya kutenda dhambi tena, hautakuwa na kiu ya kufanya ukahaba tena. Nataka kuomba nami, nataka kuokoka, kumkubali Kristo kama mwokozi wa maisha yako. Rudia ombi hii nyuma yangu, sema: Bwana Yesu, naja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, futa majina yangu kwenye kitabu cha mauti, andika majina yangu kwenye kitabu cha uzima wa milele. Sema: Yesu, nakupenda, nitakutumikia siku zote za maisha yangu. Baba, naombea mpendwa msikilizaji ambayo ameomba ombi hii ya kuokoka. Ninamwombea baraka, ninamwombea ushindi, ninamwombea kuinuka na kusimama wima. Bwana, ninamwondolea kila kiu ya dhambi, kila kiu ya ulevi, kiu ya ukahaba, kiu ya dhambi, ninaondoa kiu ya uchawi, ninaondoa katika maisha yake. Ninambariki na damu ya Yesu Kristo. In the name of Jesus, I bless your people. In the name of Jesus Christ, I pray and I believe. Siku ya kesho ni Jumapili, enda kwa kanisa linalohubiri injili ya Kristo, ukaende pale ukaseme umeokoka na ukaweza kukaa pale kanisani na utapata pale injili ikiendelea na utaweza kubarikiwa. Kesho kila mmoja akaende kanisani kusikia neno la Mungu. Shalom. May God bless you. May God do you good in the name of Jesus.